Na pasi na shaka tumepata fursa ya kuwasikia marejendari wa kabumbu nchini Tanzania. Tumsikilize Mwalimu Adolf Richard, yeye ana maoni gani juu ya wachezaji ambao wanatoka ukanda wa kusini mwa Afrika?
Kwa kusema kweli wanakwenda kwenye misingi sahihi, wanaenda kwenye njia inayostahiki kwenda. Kwa mfano sisi zamani hapa tulikuwa na mashindano si rasmi, lakini yalikuwa rasmi kwa maana ya elimu yenyewe ilivyokuwa na uwezo wenyewe ulikuwa. Kwa hiyo mashindano ya watoto, vikombe vya watoto, ushindani wa watoto wa mitaani, wa shuleni, walimu ulikuwepo na ulikuwa rasmi na ulikuwa unafanya sahihi, na watu walikuwa wanapata makochi sahihi, wanapata walimu sahihi. Ndio maana sisi zamani tulikuwa tuna wachezaji ambao wana uwezo kusema kweli, na hawakuwa wachezaji wengi hivyo kutoka Zambia labda Malawi, walikuwa wachache, lakini walikuwepo, na wale ambao walikuwepo walikuwa ni wazuri kweli kweli kwenye timu.
Na hivi karibuni Simba ameonekana kuzimulika sana nchi hizo za Malawi, Msumbiji. Pengine ukitazama Simba nini wanakiangalia zaidi kuwamulika wachezaji kutoka ukanda huo?
Ni wachezaji wazuri, wachezaji ambao wamezoea kushindana. Mpira ni mchezo wa ushindani, kila mtu kwenye timu anataka kushinda, na timu yoyote ile ambayo inapata wachezaji ambao wanaweza kumsababishia ushindi au kumletea ushindi, lazima atatupa nguvu zake zote huko. Sasa hao wenzetu kwa sababu wamezoea kushindana na wamezoea kucheza huu mpira kama kazi kwa uwezo ambao unastahiki kumwambia kwamba huyu mtu amekuja kazini na anafanya kazi kwa uwezo, kwa maarifa, kwa nguvu, kwa bidii na kwa nidhamu. Kwa kusema kweli wanaweza, na ndio maana wanawalenga hao.
Haya, ni mkongwe huyo Adolf Richard akitoa maoni yake kwa wachezaji hao ambao wamekuwa wakiendelea kusajiliwa, wengine wakienda Kongo, lakini wakitokea Malawi, Msumbiji, tumekuwa pia tukiendelea kuwaona wakija katika ligi yetu.
Adolf Richard,
Anwar Mpinde, namzungumziaje Duncan Nyoni?
Ni mchezaji ambaye kwanza anatumia mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto.
Ndio.
Nimemfuatilia fuatilia kidogo, si kwa usana, kwa sema kile ambacho nimekiona. Ana touch nzuri ya mpira, anaweza kudribble, ni mwepesi, anaweza kutani vizuri. Nimeona anapiga cross vizuri na uzuri anaweza kupiga pasi za mwisho. Kwa hiyo ni winga ambaye amekamilika kwa level ambazo Simba anakutana nazo.
Ndio.
Lakini hofu yangu ni numbers ambazo Miquissone amezitengeneza, na ukiangalia hii ni kama replacement ya Miquissone. Kwa hiyo hiyo inaweza kumhukumu mwanzoni, hasa kwenye kuadapt kucheza kwenye kikosi cha Simba. Lakini Gomez ndo anajua vizuri na anajua kwa nini amemleta huyu mchezaji. Kwa hapa tulimuona akiwa na national team, na kwa haraka haraka kwenye national team alicheza mechi 4 katika takwimu zake na dakika 160 alipata, lakini katika hiyo alipiga pasi 64 na pasi 48 ambazo zimekamilika, na akiwa na mashuti 4, moja on target na okay, na hizo ndo takwimu za ujumla. Sioni kama aliassist wala alifunga goli katika timu ya taifa. Lakini
Lakini katika hizo takwimu, kwa nini ni muda sasa sahihi wa kufanya comparison kwamba tunamfananisha na Miquissone au
si muda sahihi na wala haitakiwi kufananisha. Lakini ni maana replacement ndio hiyo. Kumangalia hata Morocco, watu wanasema ni mlisi wa Tuisila. Tanzania, Simba imesha offload wachezaji wawili, Chama pamoja na Miquissone. Kwa obvious watao kuja itakuwa ni replacement ya wale. Na kuna watu au watu wanatamani wacheze vile ambavyo walikuwa wanacheza wale. Japo ni
Inaweza ikawa otherwise, kwa sababu anaweza akaja akafanya maajabu zaidi au akafungua ubora zaidi.
na ndio maana tumesema hii inabakia kwa Mwalimu Gomez jinsi gani atamtumia huyo mchezaji. Ila ukimwangalia mchezaji mwenyewe anavyocheza, ukiangalia tachi zake, mguu wake kushoto anavyotumia, kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye anaweza akawapa kitu Simba.
Jojobu, kwa ufupi tu, katika kufuatilia kwako wachezaji kutoka ukanda huu wa Msumbiji, Malawi, ukilinganisha na wachezaji wa kwetu hapa, nini ambacho umekiona wenzetu wameendelea zaidi?
Nadhani ni kuna vile vitu basic tu katika football ndio ambavyo wenzetu wanakuwa wanatuzidi, lakini sioni kingine cha ajabu sana vile basic.
Okay.
Unajua football is about basic.
Okay, yes.
Kujua wakati gani unataka ufanye nini, ile awareness pia ya kujua wakati upi unatakiwa uwe wapi na unafanya kitu gani. Hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo wao wanatuzidi, na hivyo ndo technical, na hivyo ndo ambavyo vinaamua mpira wa miguu wenyewe au vinaamua mechi yenyewe ya mpira wa miguu, na hivyo ndo vinavyotofautisha ubora na daraja la ubora baina ya mchezaji na mchezaji au baina ya timu na timu. Kwenye timu kisha kuwa na wachezaji wengi ambao wanajua nini cha kufanya na kwa wakati gani, wana hizo basics, mtatengeneza better team kuliko timu nyingine ambayo haina watu wengi ambao wanaweza kufanya hivyo, au ina watu wachache ambao wanaweza kufanya vitendo kama hivyo. So Mimi pia sipendi kusema kwamba fulani atakuwa mrithi wa fulani. What if akifanya vizuri zaidi ya tutamuitaje?
Kabisa.
Wakati Louis Miquissone anakuja tulisema ni mrithi wa nani? Kama kuna yeyote anayekumbuka. Sidhani kama ilisemekana kama huyu ni mrithi wa fulani.
Sasa hivi inasemekana ni mrithi kwa sababu si ameondoka, kwa hiyo akija automatically inakuwa ni mrithi wake kwa kusemekana.
Unajua issue inakuwa vipi? Issue inakuwa tunasema mrithi kwa sababu Miquissone kaja akafanya vizuri na kaondoka. Leo hii tunaweza tukasema labda Muhiru ni mrithi wa Lokosa. Hatuwezi kusema, hakuna mchezaji yote atakuja Simba tukasema ni mrithi wa Lokosa. Kwa sababu hamna mtu aliyemwona Lokosa, lakini alikuja Simba na akaondoka. Leo tunasema mrithi wa Miquissone kwa sababu Miquissone kuna jambo alilifanya. Lakini wakati Miquissone anakuja hatukwambiwa kama ni mrithi wa fulani. Kwa hiyo tumwache Nyoni acheze mpira wake, Banda acheze mpira wake, na tusibandikie bandikie kusema labda Nyoni ndio mrithi wa Chama. Mimi sioni kwa namna yoyote kama type yake inafanana na Chama. In anyhow, mtu ambaye anafanana na Chama ni Bwalya katika style of play yao. Nyoni hafanani hata kidogo na Chama. Ana too many touches, anachenga nyingi, vitu ambavyo Chama hakuwa navyo sana. Alikuwa very decisive Chama, kwamba kuna wakati naweza nikafanya hivyo vitu sawa, element nikafanya hivi, na kuna wakati mimi naamua game mimi kwa either pasi yangu tu au kwa kuchange rhythm ya game yenyewe, ndo namna ambavyo Chama alikuwepo. So sioni kama Nyoni ni mtu ambaye anaweza kaamua sana mchezo kama ambavyo alikuwa anafanya Chama. Totally different player. Namuona ni mchezaji tu ambaye ana kasi, ana mguu mzuri wa kushoto with a bit of flair, ana ile flair kidogo, skills fulani, lakini sioni kama yuko kwenye class ya Chama.
Sawa.
Sawa.
Kwa sasa tuende kwanza hapa alafu tunakuja kuendelea.
Wanasubiri mshindi kati ya mechi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana dhidi ya Esperance FC kutoka Jamhuri ya Kati.
Kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Kwa raundi ya pili ya hiyo wakishapatikana washindi ndio wataenda kukutana na mnyama. Kwa hiyo mnyama sasa hivi anaangalia tu, pambaneni mtanikuta mimi huku nawasubiri.
Okay.
Na ifahamike tu kwa sababu ukitazama katika msimu ambao umemalizika walianza na FC Platinum nyumbani na ugenini, wakaja kucheza na Plateau nyumbani na ugenini, baada ya hapo ndio wakatinga hatua ya makundi.
Yeah, ugenini Plateau
Kwa hiyo Simba wana mechi kwa Mkapa hapa na ugenini, kati ya hizo timu ambazo mmoja wapo mshindi, afu mwisho wa siku anatinga hatua ya makundi.
na Yanga pia anaanzia kwa Mkapa na wa Nigeria, then ndo ataenda kumalizia huko akipita pia na mechi nyingine mpaka aingie katika level ambayo Simba yupo.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio. Yeah. Yep. Yes. Yep.
Yeah.
Haya, tusome ujumbe wake mwanamichezo ule ambao umetuandikia. Yani jamani sana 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 sana.
Ni mwingi kweli kweli. Basi pita nao Mwanaidi.
Tupite na kile ambacho umekiandika, maana maoni yako ni muhimu sana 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 sana. Taruhusu pia simu chache sana hapa. Huyo anaitwa Official Teacher anasema anatokea Tabata Kimanga. Anasema Paul, hivi hawa wachezaji wageni kuifanya ligi ya Tanzania kuwa ngazi ya mafanikio kwao zaidi, hili lipoje? Ni wazi ligi yetu ni nyepesi ama pia linatoa taswira gani?